Na barabara kabisa. Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa zetu za KTN leo Jumamosi. Mimi ni Isha Chizuga. Bila shaka kila siku ya Jumamosi tupo na makala maalum ambayo tumewaandalia ili wewe mtazamaji popote ulipo uweze kujifunza mawili matatu na kuelimika kutoka kwa Wakenya ambao katika sehemu mbalimbali humu nchini wakihadithia visa na taarifa zao. Hii leo basi tunazungumzia swala la ulemavu humu nchini. Niko naye taarifa yake Anne Wacuka, na vile vile studioni niko na wageni wangu Esther Ingolo, Amisa Zaja na vile vile mwanamuziki maarufu humu nchini Daddy Owen. Lakini kwanza hebu nikudokezee tu baadhi ya taarifa yetu kuu ambayo tunakuandalia hii leo. Ucheshi wake na uandishi wake uliwavutia wengi. Unakumbuka majina aliyowapa wanawe? Investment, Pajero na Junior. Mkewe alimtambulisha kwa wasomaji wake kama Thatcher. Marehemu Wahome Mutahi alijulikana kwa jina la usanii kama Whispers. Miaka 10 tangu kifo chake, familia yake inamkumbuka vipi? Naam, ni taarifa ambayo imeandaliwa na Carol Nderi na kwa muda usiokuwa mrefu utaweza kuleta moja kwa moja kupitia KTN leo Jumamosi. Lakini kwanza mtazamaji, wengi wetu Mwenyezi Mungu ametujalia, ametupatia viungo vyote kamili mwilini, lakini tuwa tuko wengi wa visababu, hatuwezi kufanya hili, hatuwezi kufanya lile, na vile vile tukitaka tuchukuliwe kama watu spesheli kutokana na vile tulivyo. Je, umeshawahi kujiuliza iwapo ulikosa kiungo kimoja mwilini ungeishi vipi? Ifuatayo ni taarifa yake Anne Wacuka, mpiga mbizi hapa nchini ambaye katika timu ya kuogelea ya watu walemavu hapa nchini, na alikuwa na taarifa hii kutuelezea ambayo iliniacha mimi nikijiuliza kama Anne Wacuka anaweza, je, mimi na wewe? Tizama taarifa hiyo. Ni katika mtaa wa Kariobangi North hapa jijini Nairobi ndipo tunakutana na Wacuka akijitayarisha kwa shughuli zake za kila siku ikiwemo kwenda kufanya mazoezi ya kupiga mbizi. Ukimwona akiwa ameketi utadhani ni mtu wa kawaida asiye na ulemavu wowote kutokana na alivyojiweka nadhifu na kujifanyia mwenyewe kazi zake. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Anne Wacuka ni mlemavu. Alipata ulemavu baada ya kufanyiwa upasuaji wa kurekebisha tatizo la miguu alipokuwa na umri wa miaka 11. Upasuaji huo ulimwendea segemnege na kupelekea yeye kukata miguu yake yote miwili.
Nilizaliwa miguu iko inaangalia nyuma, so nikafanyiwa operation, ikakataa kukaa vizuri, then ikafika pahali ikakatwa, nikavaa artificial.
Na si hayo tu, Anne Wacuka yuko na ulemavu katika mkono na vidole vyake. Lakini hayo yote kwake si hoja, maisha lazima yaendelee.
Unajua kuna watu walikuwa nasema nyumbani ni kama kitu ilifanyika nyumbani, kama mama yangu alizaliwa hivyo na mimi akanizaa hivyo, kuna kitu ilifanyika. So na hata mimi kuna siku nilifika nikajiuliza, hata nilikuwa nauliza God, why me? Mimi. Lakini ikafika siku, okay, siku yenye sasa nilianza kupanda ndege.
No.
Sasa ikawa sasa najiuliza, nasema, Mungu wangu sitawahi kukuuliza why me. Sababu nimepanda ndege, nimeacha wengi.
Tulifunga kiguu na njia hadi katika dimbwi la kuogelea la Uga wa Nyayo ambapo tulikutana na walemavu wengine wanaofanya mazoezi ya kuogelea na Anne kwa matayarisho ya mashindano ya uogeleaji ya ulemavu barani Afrika mwaka ujao. Kila mtu akijitahidi kufanya vyema.
Sawa sawa. So on your marks, get ready.
Mimi nina train kama, okay, kuna venye unaingia kwa swimming lazima uende laps zako. So kuna coach anakuambia kila Tuesday ama Thursday ukifika unaenda laps 50 ama 40. Akikuja anakuwa umefika hizo 40 laps. Then mnaanza sasa kama ni backstroke ama freestyle, mnaanza sasa kutrain hizo ama speed, mnaanza hiyo ama kudive. Saa hivyo ndivyo huwa napanga.
Kwa wengi walio na ulemavu mara kwa mara hujikuta katika njia panda, wasijue la kufanya na kujikuta kuwa pweke, lakini kwa Anne Wacuka ulemavu wake ndio baraka yake.
Sababu nilikuwa nimezoea kukaa na watu disabled sana, sikuwa nimezoea kukaa na hao watu wengine. Hao watu wengine nilikuwa nazoea na wao nyumbani kwetu. So mimi nikienda Muthaiga nilikuwa najiuliza, mimi nitatoa miguu Watu wanioneje? Nitaenda nieke pale nianze kuswim, watu waanze kuongeaje? Tukaenda backstroke nikawa number 1 na breast nikawa number 1. So ndio hapo nikachukuliwa nikaingia national team ya kwenda Commonwealth huko India. Nilipoenda India nikaswim nikawa number 4. Nikafurahia, nikaona so ninaweza fanya kitu. Kama ninaweza shindana na wazungu, ninaweza fanya kitu. Wenye nitashindana na wao si kama mimi. Wao wako ni labda mguu mmoja ndio hawana, labda mkono mmoja ndio hawana, so wanaweza chapa maji. Mimi siwezi chapa maji na miguu, only tu mikono peke yake.
So I think kila mtu ako kwa line yake. We are doing breast, touch and come back. The same. Hapa. Pull. Pull.
Kwa mujibu wa kocha Jennifer, wengi walemavu hukabiliwa na changamoto ya kutojikubali au hata jamii kutowapa fursa ya kujiendeleza, hivyo basi kuchangia kuzorota kwa maisha yao.
Kweli ni kuwa hata kama mtu ako na ulemavu, hakuna vile huwezi. Kuna vile unaweza. Ni ile tu kujitokeza na kufanya vile unaweza, then you realize kuna kitu kingine ambao unaweza ambao huko unaweza kufanya. Unajua pia kuswim inategemea vidole na inategemea mguu, lakini sasa unapata yeye hana miguu zote mbili na vidole zake hazijashikana vizuri, ziko tofauti kiasi, lakini despite that challenges bado anafanya vizuri.
Na si hayo tu, kwa Ann kuna changamoto kadha wa kadha ambazo humkabili na kumtia majonzi tele.
Kwa chenye huwa kinaniumiza roho sana ni mtu akikuangalia hivi alafu anaanza kucheka. Hiyo kitu huwa inaniumiza. Ukiniangalia tu hivi alafu uanze kucheka, huwa nina feel vibaya. Najiuliza, huyu mtu ameniona siwezi ama ameniona kama naweza muomba? Unaona, yani amenichukulia aje?
Bila shaka hatua ya Ann kujikakamua imekuwa ya kuwatia moyo wengi ambao kwao wanamwona Ann kama mfano mwema wa kuwapa matumaini katika maisha yao.
Uko na kipawa fulani, fanya. Kama uko na kipawa ya kushona, shona. Kama uko na kipawa ya sport yoyote, fanya. By the way, mimi wanafanya baka basketball ya wheelchair basketball. Ninapeleka wheelchair na nina ya mpira. Alafu kuna siku ninafanyanga baka sitting volleyball. Ninakaa chini na ninachapa mpira. So hakuna kitu siwezi. Hizo sport zote hakuna sport siwezi. Kwa hivyo mwenye amekaa nyumbani anaona hawezi, anaweza.
Nilipoona vile ana swim, nimekuwa motivated mimi mwenyewe hata kuswim zaidi. Vile unaona yeye ni double amputee, mimi si hivyo, lakini unaona vile yeye mwenyewe ana swim. So inanifanya mimi mwenyewe najiuliza kama yeye anaweza, hata mimi mwenyewe naweza. Kwa hivyo najikaza zaidi.
Na azimio lake kuu ni kupata fursa ya kushiriki katika mashindano ya ulimwengu ya walemavu katika kuogelea.
Matumaini yangu ni kwenda Olympic na nishinde. Alafu after hapo nikuje nianze kucoach wa kutoka watoto wadogo disabled, niwaonyeshe hata wao wanaweza kuswim.
Wanasema Mungu akupi kilema akakunyima mwendo, na kwa Ann kwake ndio sasa mkoko unaalika maua na hakuna chochote kitakachomzuia kuafikia ndoto yake maishani. Bora yu hai. Isha Chidzuga, KTN